Anatoka Simba na mfungaji bora anatoka Simba mwaka huu. Alafu mtu anasema tususe, kumsusia nini? Hakuna kususa. Mechi tunacheza tarehe 25. Hatumsusii mtu mechi. Yeah. Kwa hiyo mtu anakuambia tunasusa, sio mtu wa mpira. Na muulize kwa nini unasusa?
Pia
Akili za Yanga sio akili za Simba. Yanga amefeli, Simba hawezi akafeli. Umeelewa mpaka hapo? Akili ya wana Yanga sio akili ya wana Simba. Sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tulikuwa na tunzo. Sio tukufanana na watu wa Yanga. Kwa mtu wa Yanga alikwambia si, Yanga wanategemea tusipeleke timu ili wapewe pointi za mezani. Timu tunapeleka na Simba anashinda na Simba anachukua ubingwa. Sisi hatuwezi kufanana na Yanga hata siku moja. Kuna kitu kingine watu hawajajua. Yanga imetengenezwa kwa ajili ya ugomvi siku zote. Ndio maana inasema ya ngumi pale. Simba hamna nembo ya ngumi pale. Simba ni timu ya mpira. Na wachezaji wa Simba wakaitetee nembo. Nembo ya Simba wakaitetee kwa nguvu zote. Yaani wachezaji wa Simba mwaka huu wakaitetee nembo ya Simba. Simba ni timu kubwa barani Afrika, ni lazima wakaitetee kwa nguvu zote.
Mpira una matokeo matatu, uko tayari kuyapokea yote?
Mimi nisikilize nikwambie, kwa kazi niliyoifanya mimi kama binafsi, kwa kazi niliyofanya mimi binafsi, Yanga akitoka na mimi naacha mambo ya mpira.
Ah, masiara.
Nisikilize nakwambia, huu kimya leo niamua kuzungumza. Huu kimya unaoona sio mdogo. Kazi niliyofanya biashara imeisha.
Mbona kama unatisha watu?
Sio matisha, Yanga wapeleke timu na tutaingia saa 9 kamili. Hatuingii saa 9:30, tutaingia saa 9 kamili wana Simba. Tutaingia na basi, basi itaingia na Simba ataenda kubeba ubingwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo ile saa 12 pale kombe litakuwa uwanjani. Maana yake itakuwa 2 in 1. Tunamfunga Yanga na ubingwa tunabeba na tunakabidhiwa kombe pale pale. Maana hamna mechi nyingine. Yeah. Kwa hiyo wana Simba hofu waitoe. Kwa sababu kuna Simba hapo kimya. Ukiwauliza nini wanaogopa eti. Wanakuambia dabi hatuchezi. Kwa lipi? Utakataje kucheza dabi kwa lipi? Timu namba 20, Yanga namba 20 sasa hivi imeshika namba 20. Kwenye zile scoreboard za nani za CAF. Namba 20. Juzi imesogea 11. Simba ni ya 5 kwa ubora. Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tuje tumuogope Yanga. Juzi tumetoka kucheza finali na Berkane. Leo tuonekane tunaiogopa Yanga, tuonekane sisi tuna matatizo. Akili za Yanga sio akili za wanasimba. Akili za wanasimba ni tofauti na akili za wanayanga. Akili za wanasimba ni watu wanaojielewa. Ndio maana tukapewa tunzo bora barani Afrika, washabiki wa Simba. Kwa hiyo si Yanga tuwezi kuiogopa. Tarehe 25 tutatia timu na Yanga atakufa na Simba atabeba ubingwa. Shikilia maneno hayo utakuja kuniambia. Mungu awabariki sana.
Amini tumekosa, tumeishia katika hatua ya nusu fainali nini CRB Confederation Cup, lakini katika kombe la shirikisho barani Afrika tumefika katika hatua ya fainali. Ni hatua kubwa kwetu, japo ilikuwa matarajio, tulishafika, tulikuwa tunalihitaji kombe. Kwa hiyo tumebaki katika NBC Tanzania bara. Unaendaje kuwa bora Afrika? Lazima kombe la nyumbani ulibebe. Takriban misimu mitatu. Hatutaki wakatuvunjia mwiko wetu. Sisi tulichukua mara 4 mfululizo rekodi. Au ule mwiko wao unanitesa. Ni wa wiko.
Mwiko nyuma. Hataki uvunjwe.
Unazua.
Hataki uvunjwe mwiko nyuma.
Ehe, walikuwa wanataka wakatuvunjie rekodi yetu, lakini sidhani kama tutabweteka. Kocha Fadlu toka aingie Simba amekuja kitofauti sana. Ni kocha ambaye ana mbinu na mikakati mingi. Kwa ile Simba Sports Club ya msimu huu maingizo mapya ni mengi. Mimi mwenyewe kama mwanachama na shabiki wa Simba sikutarajia hata kama tutafika katika hatua ya nini ya fainali ile shirikisho barani Afrika. Lakini katika NBC kwa michezo ile ambayo tayari tulikuwa tumesuluhu pale na mtani akaja akachukua pointi 3 za dhuluma pale, sidhani kama leo ingekuwa ni tofauti ya pointi 1. Kwa hiyo naamini yote kwa yote ni kwamba tuko vizuri, timu imejipanga vizuri, na hii mechi ya kwenda kumalizia msimu lazima tukamalize kibabe na ushindi wa hali ya juu. Naona ananishika shika nyuma, angalia siibe dola huko. Hatujafunga kipindi. Tutakuwa live tarehe 25, mje jamani.